Yesu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja mahali hapa leo Bagamoyo Kerege kukuletea habari njema. Haleluya. Inawezekana umesikia habari mbaya, lakini tumekuja kuletea habari njema siku ya leo. Haleluya. Habari njema, kama ulikuwa mgonjwa, uamini kwamba Yesu anaponya. Haleluya. Kama ulikuwa unateswa na ndoto mbaya, uamini kwamba usiku wa leo utaenda kulala shwari. Haleluya. Mimi na zaidi ya miaka 18 baada ya kumpokea Yesu sijawahi kwenda hospitalini. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Toka nimpokee Yesu sijawahi kujuta. Haleluya. Nilikuwa mkorofi, nilikuwa ni mtenda dhambi, nilikuwa naishi maisha machafu kabisa. Haleluya. Lakini huyu Yesu leo hii nina ujasiri ya kusimama mbele ya mamia ya watu na kusema Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Jioni ya leo sitaenda kuwa mnenaji, yuko mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amepaka mafuta. Tumekuja mahali hapa kushirikisha habari njema. Hatukuja kuhukumu watu au hakuja kufanya kitu chochote kibaya. Wala usiogope mtumishi wa Mungu akikwambia jambo lolote, usione haya Injili, kwa maana Injili ni uwezo wa Mungu uleta uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu. Watu wa Bagamoyo leo popote wanaponisikia, usione haya Injili. Haleluya. Hebu tuweze kuomba tukulete mtumishi wa Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu na baba yangu, Mungu aliye hai, na uzima wa milele ndio huu. Baba, ulisema ni sharti injili ihubiriwe kila mahali, watu hao wa thamani. Baba, angalia mama yule, angalia mtoto yule, angalia kijana yule. Yesu leo Baba, liko neno la uzima ambalo litakomboa maisha yake. Ninafunga nguvu za kuzimu, nafunga malango yote ya Bagamoyo, nafunga nguvu roho ya kuchanganyikiwa, nafunga roho ya uchawi, nafunga roho za mapepo, nafunga roho ya majini. Baba, tunafungulia neema yako. Baba, tunafungulia neema yako. Baba, tunafungulia rehema zako Yesu. Baba, na msamaha wako. Baba, tunafungulia uzima wako. Baba, jioni ya leo, Baba, gusa mama yule, komboa ufahamu wake Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, neema yako imguse kila moja moja, na kila mmoja pumzi aseme amina. Ni heshima kubwa. Bwana asifiwe sana. Huu ni muda ambao tunaenda kujifunza neno la Mungu. Popote ulipo utulie, tutakuwa na vitu vingi hapa. Tutaombea watu mbalimbali. Kama una shida mbalimbali popote ambapo unanisikia ni mgonjwa, sisi hapa tumekuja tu kama vyombo, lakini mtenda miujiza Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo. Mshangilie Yesu kwa makofi. Ni heshima kubwa kumleta mtumishi wa Mungu mkuu Joel. Hebu tumpigie makofi mnenaji wetu jioni ya leo. Ni heshima kubwa popote unaponiangalia. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Joel, ni mtumishi ambaye tumetumika naye muda mrefu, anahubiri injili ya Yesu Kristo dunia Tanzania nzima. Haleluya. Amezunguka mikoa yote ya Tanzania. Na jioni ya leo popote ulipo atakuletea neno la Mungu ambalo linaweza kukuokoa katika maangamizi. Neno la Mungu ambalo linaweza kuondoa katika giza. Kwa ukae mkao wa kula. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu. Utushirikishe neno la Mungu jioni, karibu sana.
Amen. Uchawi unaofanya kazi.
Kwa jina la Yesu.
Ninampenda Yesu kwa sababu ni mwema.
Amen.
Yeye huwa anacheza ngoma zote mchana kweupe.
Kweupe.
Kama kuna mchawi si uje ujaribu.
Ndio.
Ili ujue kwamba mlokole ni ngoma nzito. Hii ni ngoma nzito.
Yes.
Ngoma nzito. Hakuna kibwengu, hakuna uchawi, hakuna ushirikina. Hii ndio faida ya kuwa ndani ya Yesu.
Amen.
Wewe unateseka tu bure. Kuna watu wana macho mekundu, ukiona mchawi unasalimia mara tatu tatu. Ukipita naye shikamoo, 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 ili asikufanye asikuroge. Mimi nikimuona nakwambia pisha njia, napita mwanaume.
Yes.
Kaa pembeni, haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu kwa sababu ni mwema. Na jeuri la habari hii wachawi wanayo.
Ndio.
Wao si wanakuja usiku, mimi usiku na mchana niko vizuri.
Amen.
Kama mchawi ungekuwa unajua uchawi ni dili, ungeruka mchana.
Ndio, upate pesa.
Ungewanga mchana.
Hey.
Unasubiri jua lizame, wewe ni mshamba. Unasubiri jua lizame ndio ufanye unyambilisi wako, umechelewa. Haleluya.
Hey.
Hizi ni habari njema za ufalme wa Mungu. Hizi ni habari njema zinazomtoa mtu kwenye kifungo na kumweka huru. Tumepakwa mafuta, tumetumwa kutangaza habari.
Njema, waliofungwa wafunguliwe, wanaoteseka waondoke kwenye mateso.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ninampenda Bwana kwa sababu ni mwema, ninampenda Yesu kwa sababu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Hizi ni habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu anatoa mwaliko, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Ndio.
Duniani ni wageni na wasafiri, wenyeji wetu uko mbinguni. Leo hii unaweza ukawa raia wa mbinguni, na raia wa mbinguni unachagua mwenyewe ukawe raia wa mbinguni au la, unachagua mwenyewe. Unaweza ukachagua kwa kumruhusu Yesu aingie ndani yako. Yeye akiingia ndani yako anasamehe, akisha kusamehe na kuponya. Anasema katika Ufunuo wa Yohana, tazama niko mnasimama mlangoni na bisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu akifungua moyo wake, nitaingia kwake, nitafanya makao kwake, nitatembea pamoja naye, nitakula pamoja naye. Nilipoona Yesu anabisha hodi, nikasema niko tayari, nikafungua mlango wa moyo wangu, Yesu akaingia, ninatembea pamoja naye. Kutembea kwangu ni Yesu, kulala kwangu ni Yesu. Nimemshiba Yesu, nimemvaa Yesu, sina mashaka, sina uoga, sina wasiwasi. Siku za mwanadamu za maisha hapa duniani ni chache mno, lakini nikasoma kitabu cha Yohana 3:16, asema maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila aliyemwamini Yesu hajapotea njia.
Yes.
Nikasoma tena kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 24, anasema amini amini nawaambia kwamba yeye alisikiaye neno langu na kumwamini Yesu amepita kutoka mautini kuingia uzimani, wala haingii hukumuni.
Ndio. Yes.
Hatuingii hukumuni, tumesamehewa dhambi. Haleluya!
Amen. Amen.
Tunatembea kifua mbele. Mwanadamu anateseka na hofu na mashaka.
Ndio.
Mazingira unayoishi ni mazingira hatari. Naenda kumaliza, niombe.
Yes.
Nataka nijue kama kuna mgonjwa yuko hospitalini au yuko nyumbani au yuko jirani, naomba usogee, naenda kuhitimisha.
Amen.
Naenda kuhitimisha, naenda kuhitimisha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa tena.
Amina.
Ninampenda Yesu kwa sababu ni mwema. Mwanadamu anateseka na mashaka, hofu ya mauti imemkamata mwanadamu. Mazingira unayoishi yameua wengi. Umesafiri na gari, umefika nyumbani salama. Kuna watu walitumia magari kama hayo yakawamaliza njiani. Wewe ulipofika salama ulimpa nini Mungu?
Hakuna.
Mlizaliwa wengi, lakini nataka nikwambie, siku uliyozaliwa kuna maelfu ya watoto walikufa. Wewe Mungu akakusalimisha ukasalimika. Kuna watu wameugua malaria kama uliougua wewe na wamekufa na malaria.
Ndio.
Unataka ujue kwamba kuna watu wamekufa na malaria, lakini wewe uliugua malaria ukapona.
Ehe. Ndio.
Umempa zawadi gani Mungu?
Hamna.
Umempa nini Mungu wewe?
Hakuna.
Umetembea, umekunywa maji.
Ndio.
Kuna watu maji yaliwaua.
Ah.
Kuna watu walikula chakula kikawakaba kikawamaliza.
Ndio. Ah.
Umempa nini Mungu hata ukawa salama mwanadamu?
Hakuna kitu.
Umempa nini Mungu?
Hakuna.
Nataka nikupe ushuhuda wa baba mmoja. Huyu baba alilazwa kwa kukosa oxygen. Alipofika hospitalini hali yake ilikuwa mbaya, akawekewa mashine ya kumsaidia kupumua puani kwa muda wa masaa 24. Akaletewa chaji ya ile mashine, ilikuwa ni gharama kubwa. Daktari akamwambia, hii oxygen tuliyokuwa tumekuvalisha chaji yake ni hii. Yule mtu alilia kwa machozi mengi. Daktari akasema, mzee, kwa nini unalia? Mbona chaji yako sio kubwa? Mzee akaendelea kulia. Daktari akasema, waite ndugu zako kama huwezi kulipa, ili ndugu aweze kulipia bili. Yule mzee akasema, silii Kwa sababu ya hii bili ninaweza kuilipa, lakini ninalia kwa sababu hii bili imenichaji kwa masaa 24. Yuko Mungu amenipa pumzi ya bure tokea nimezaliwa mpaka leo.
Amen.
Kama Mungu angesema nilipie hii pumzi kwa chaji yenu nisingeweza kumudu.
Ndio.
Mungu angetaka ulipie pumzi, ungempa kiasi gani? Waliokufa leo sio kwamba wamefanya dhambi. Leo hii nilikuwa nasikiliza vyombo mbalimbali vya habari. Mvua za jana zimeleta mauaji mengi katika mji wa Dar es Salaam, na wewe ulikuwepo, na maeneo uliyokuwepo mvua zimenyesha. Wewe umetoka salama, sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, lakini ni kwa neema ya Mungu umetoka salama. Jioni ya leo tumemleta huyu Mungu wa huruma.
Yes.
Yeye ni wa huruma, apendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Anasema ni afadhali utubu. Jehanamu haikuwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani na malaika walioasi mbinguni. Hawa ndio waliandaliwa jehanamu. Jehanamu utaenda kwa kupenda mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe. Mungu ametutuma kwako mwanadamu jioni ya leo. Yuko mahali hapa, anataka ugeuke, anataka utubu dhambi, anasamehe bure. Hata kama uliua, yeye anasamehe. Dhambi zote mbele za Mungu ni sawa. Hata kama uliiba, Mungu alikuona. Kuna dhambi zingine ulifanya jua likiwa limezama, Mungu alikuona, na kwa sababu alikuona ametutuma kwako na kwenda kuomba. Mungu hata ukawa hai. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, ni chache, zimejaa tabu na mateso. Leo hii usalama pekee ni kumruhusu Yesu aingie ndani yako. Yeye anaweza kusamehe, yeye anaponya. Nitakwenda kuomba na mkutano huu ili nikupatanishe na Mungu. Kila mmoja uliopo kwenye uwanja wa mkutano huu, naomba uinue mkono wako juu. Kama kuna mgonjwa, naomba asogee hapa. Naomba asogee. Kama hawezi, naomba mumsaidie. Uko uponyaji jioni leo. Yuko Mungu. Nimemhubiri Yesu nchi nzima ya Tanzania na nje ya nchi. Nimeona akitenda maajabu. Nimeona akiponya wagonjwa. Nimeona akiwahurumia watu. Niletee huyo baba. Leo Mungu yuko mahali hapo, uponyaji uko hapa. Msaidieni asogee mahali hapa. Yuko Mungu wa matendo makubwa. Nimeona wenye kansa wakipokea.